Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize Konde Boy Mjeshi hapa yuko na mwanamke wake Posh Queen.
Ay, mamacita.
Harmonize Konde Boy Mjeshi yuko na mwanamke wake Posh Queen. Kama nilivyokuambia, leo mimi niko na Harmonize mwanzo mwisho. Tutazungumza kuhusiana na Harmonize mwanzo mwisho. Na hapa Harmonize bwana amekuja na kuwajibu wale wote ambao wanakuwa wanamshtukia Posh Queen kwamba inawezekana Posh akawa ni mwanamke ambaye ana mfirisi au anakula pesa za Harmonize, kama ambavyo watu wanasema kwamba Posh Queen ni analazimisha tu mapenzi kwa Harmonize, lakini yeye anavyoonekana ni kwamba hana yani hana upendo wa dhati kwa Harmonize. Ni ana force upendo, yani ni ana force kuishi na Harmonize, lakini hana upendo kwa Harmonize. Watu wanasema kwamba yuko after money, na alikuja kwa Harmonize kwa sababu ya jina na pesa na nini, unajua zile kwamba akipata pesa au akipata anachokitaka siku moja Posh Queen ataondoka kutoka kwa Harmonize. Sasa Harmonize ameweza kuposti hii video hapa, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Ay, mamacita. Mamacita. Turn around, baby. Mamacita, te quiero tu cara. Ay, mamacita. Mamacita. Turn around, baby. Mamacita, te quiero tu cara.
Alafu Harmonize akaja tu akaandika kwamba mkisikia nimefirisika msisingizie mtoto wa watu. Mkisikia nimefirisika msimsingizie mtoto wa watu. Maana yake tu ni kwamba moja kwa moja amesoma zile comment za watu na akajua kabisa kwamba watu walio wengi mawazo yao wanasema eti Posh Queen yuko kwa Harmonize after money, yani yuko kwa Harmonize tu kupata pesa, lakini ana upendo wote wa dhati kwa Harmonize. Na Posh Queen anamchuna kweli kweli Harmonize. Lakini sasa Harmonize amekanusha hilo na kusema mkisikia nimefirisika msimsingizie mtoto wa watu, hata hanichuni, haniombi pesa, sikumbuki ni lini mara ya mwisho kuniomba mimi pesa, labda labda mnaocheza buku milionea, anasema ndio watakao nirudisha Mtwara. Labda mnaocheza buku milionea ndio watakao nirudisha Mtwara, lakini Posh Queen hapana. So Harmonize anasema hakumbuki mara ya mwisho ni lini Posh Queen amemuomba pesa, hakumbuki mara ya mwisho ni lini Posh Queen ameomba hela kwa Harmonize. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Posh Queen ni jinsi gani ambavyo ni mtu ambaye si mchunaji kama ambavyo watu wengi walidhania kwamba bwana Posh inawezekana kutokana na jinsi ambavyo alivyo, kutokana na jinsi ambavyo alivyo shape lake hilo na nini na nini, unajua zile kwamba atakuwa ni mchunaji sana, lakini kumbe wala hata kabisa mtoto wa watu hana hizo pigo. Na hapa tu Harmonize anakuambia hakumbuki hata ni lini Posh Queen amemuomba pesa. Anasema kwamba wale wanaocheza ile michezo ya kubahatisha, kampuni yake Harmonize Buku Millionaire, anasema labda hao ndo watakaomrudisha Mtwara kwa sababu watamla kweli kweli. Anasema kwamba maana hii nchi bwana ina watu wenye bahati sijawahi kuona. Kwamba bwana kwa wale ambao wanacheza Buku Millionaire, mchezo wa kubahatisha, anasema kwamba kuna watu ambao wana bahati kweli kweli, kwa hivyo wanaweza wakamla mpaka jamaa akaamua kurudi tu Mtwara. Lakini Posh Queen anasema mtoto wa watu hata siku moja hajawahi kumsumbua kuhusiana na issue ya pesa. Anasema na hakumbuki ni lini mara ya mwisho Posh kuomba pesa kwa Harmonize. Alishawahi kuomba lakini ni anaomba mara chache sana. Ndio maana Harmonize anasema na hakumbuki mara ya mwisho ni lini ambapo Posh ameomba pesa. Na hiyo pesa inaonekana ni ya kawaida ambayo Posh aliiomba, kwa sababu laiti kama ingelikuwa ni mzigo kweli kweli, Harmonize angelikuwa anakumbuka kwamba mwezi fulani nilitoa pesa kwa Posh, aisee, sitokaa nije nisahau, labda milioni 30, 40, 50, lakini labda sasa hivi Posh Queen aliomba milioni 2, kitu ambacho Harmonize alikitoa na anasahau na amesahau kwamba alishagawahi kutoa kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Posh mtoto wa watu hana vile vitu ambavyo nyie mnadhani, hana vile vitu ambavyo nyie mnadhani kwamba anavyo.
Tabia za kuombaomba pesa, tabia za kuchuna mwanaume, tabia za kuwa na mtu kumbe uko kwa ajili ya kumchuna. Poshi hana hiyo tabia kabisa. Labda Kajala Masanja, kwa sababu Kajala Harmonize alishawahi kukiri kwamba Kajala alishagawahi afanya mpaka akaunti yake ya benki ikawa empty. Kajala Masanja anaomba hela kweli kweli kama hana akili timamu. Huyu hapa akaja tu akasema, Konde we mwanangu, sijala hapa, nashindwa hata kucomment utumbo. Anasema kwamba Harmonize nirushia hata return basi hapo. Huyu akaja akasema kakaangu anapenda mambo ya mahusiano, kumpa moyo mwanamke akikupiga tukio huyo unaanza I hate all women in the world. Huyu akaja akasema pia kwamba sauti ya mtoto. Akaja akasema kwamba anasema kwamba nani amenotice kwamba Konde anafifia. Huyu akaja akasema da demo anakula pesa kwa machungu, furu kukabwa kabwa tu. Huyu akaja akasema kwamba mdomo wa skanka. Huyu akaja akasema weka mimba hapo kijana. Huyu akaja akasema pia kwamba this is how woman seems as a tools of enjoyment. Huyu akaja akasema aliona picha za Jux zina trendi na yeye akaona huyo ana chula wake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mtoto wa mzee Magoma wewe. Huyu akaja akasema kakaangu, naomba uzidi kujirinda, hatutaki kukupoteza, mtu wa muhimu sana Mtwara wewe. Tena mapema kama mjomba Ntongolanga kaka. Akaja akasema kutoboa pua tu, kuvaa kipini kwa mwanaume ni dalili za. Huyu akaja akasema pia kwamba Konde Boy. Akaja akasema pia kwamba nimependa hiyo slide ambayo Harmonize anaonekana anamkaba Posh. Kwa sababu kwamba huyo binti anatumika ile mbaya mpaka viwango vinashuka. Akila bangi tu yeye anamnywesha Safari Lager alafu anamkamua kinoma mpaka nuru imetoweka. Yakaja akasema kwamba alaniwe mwanaume anayejifananisha na mwanamke, pia alaniwe mwanamke anayejifananisha na mwanaume. Pole sana ndugu yetu katika imani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba haifikii ile ya Kajala. Huyu akaja akasema kwa kumwangalia tu huyu demo amefuata pesa kwa Harmonize, hakuna mapenzi hapo, ni kuforce tu.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts